Salamu alaikum Karume.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Kwema.
Upo uwanjani Azam Complex, huondoki.
Bwana.
Matokeo unazungumziaje? Mmedraw na Simba.
Kidogo nachokipata pia na kwangu mimi kikubwa hicho kinanitosheleza bwana. Bwana.
Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo kusema la kweli tumewazidi 100% Simba 100 kwa 100, na hakuna mtoto aliyekuwa hajaona.
Simba. Nyinyi mmewazidi asilimia 100 kwa 100.
Tumepiga mpira mkubwa sana, ndio mpira wetu ambao 3-5-2 na ndio mpira ambao tuliozoea Azam toka kulikotoka, na mwalimu leo ametekeleza hivyo na tumefanya vile inavyotakiwa. Katika kusukuma gurudumu tumelisukuma gurudumu kweli kweli, pasipokuwa bahati ilikuwa sio yetu. Penalti mbili tumezikosa zile, sijui tuseme ni bahati mbaya.
Ni mchezo.
Unajua tena ni mchezo, sio kila kitu tena labda upewe, lakini ndo penalti mbili zile za wazi kabisa tumezikosa, sio riski yetu. Unajua kila kwenye riski mtu hupata riski yake.
Safari hii Simba mmewadhibiti kweli kweli. Kulikuwa na nafasi ya kuwafunga leo, kama ambavyo umetangulia kusema hapo awali. Karume, kipi hasa unakifikiria? Kipi hasa kinakupata moyoni mara baada ya kupata matokeo haya moja moja?
Kwa kweli ni matokeo ya mpira, na mpira una waamuzi wake na wafuatiliaji wake. Kwa hiyo kama ndio ishaamuliwa hivi na waamuzi na wafuatiliaji wake, ndio hivi ndivyokuwa.
Hivi hivi.
Hawa tena wewe unataka kusema nini? Ukosoe au labda useme neno jingine? Yaani mpira hapo ulipofikia ndo hapa tulipopigania, na hapa ndo hii tulichokipata ndo kidogo chetu, na hichi ndo riski yetu.
Amekuwa Rogers Kola leo akiwa shujaa upande wenu akifunga goli. Unamzungumziaje Kola huyu ambaye kila mchezo safari anacheka na nyavu?
Huyu jamaa ukizungumza, kwa sababu na shaka sio Yanga sio Simba, huyu lazima aweke. Hakuna hata mechi moja alicheza nao asiwaweke. Yule kama katika ufalme, yule mfalme wao yule lazima awaweke, sio Yanga sio Simba.
Kwamba Kola ndo mfalme wa
Mechi zote ndani na nje anafunga, mechi zote Kola anafunga. Lakini ndio hivyo tena, tukifunga tena lazima tatokea jambo jingine tena. Tuko tunataka kwenda tena hivi, maamuzi yanakuwa tena ndo shakuwa maamuzi. Hakuna tena jinsi ya kusema kwamba ndo vipi, yani ndo ishaandikwa na Mwenyezi Mungu leo bwana litoke draw.
Karume, tumalizie hapa. Huu msimamo wa ligi huu, nyinyi mashabiki wa Azam unawagusa kiasi gani?
Kwa kweli msimamo wa ligi unauma.
Unauma.
Unauma kwa sababu ligi yenyewe tunashindana kwa vipointi vimoja viwili. Wewe angalia kama Mtibwa alikuwa watu sijui wangapi, sasa hivi unasikia wa 9. Yaani vipointi vidogo tu.
Walikuwa 10 na sasa hivi wa 9.
Sasa hivi wao unaona basi. Na ndo mpira ndo ulivyo sasa hivi. Yaani kidogo tu umeteleza umeondoka, kidogo umeteleza umeondoka. Yaani ukiteleza tu mwenzako kukalia juu. Ndio inavyokuwa sasa hivi.
Karume, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri. Lakini una lolote la kuambia mashabiki wa Azam?
Mimi nasema kwa kweli uvumilivu tuwe nao, na viongozi tunaiona na tunafanyia kazi kwa kipindi cha hapa kigumu, tusamiliane. Hakuna mtu alikuwa anataka kufungwa. Sisi sote tunaumia na tunaumia kweli kweli. Unaweza ukatukata kolomero zetu hizi ukazikuta kavu, magazi sharia, machozi yenyewe bado tunatafuta. Kwa kusema la kweli, wapenzi wazidi, sio wabadilike. Hakuna. Kuna kipindi tuliwasha moto hapa, kila mtu akasema wa jamaa hatari. Na kuna kipindi inatokea hivyo bahati mbaya.
Sorry.
Sio risk. Lakini anasema vipi tuwajenge haya tuliokuwa tunayo, alafu tugange yajayo.
Nikushukuru Karume.
Asante bwana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!